Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Jalaleni na mimi ni mtibabu wa tiba mbadala, na tunafanya shughuli mbalimbali za kuweza kuwasaidia watu katika aina mbalimbali za matatizo, na itakuwa leo ni katika moja ya siku ambayo nitakuwa ninakuelezea baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya sisi katika ofisi zetu. Na kwa mara yako ya kwanza, sisi huwa kama utakuwa ni mara yako ya kwanza unaangalia channel hii, basi nikukaribishe sana katika mafundisho yetu mbalimbali ambayo yatakuwezesha wewe kujua jinsi gani ambavyo unavyoweza ukajua jinsi ya kuweza kutatua matatizo yako ya aina mbalimbali. Kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa masuala ya ndoto, tunaweza tukawatafsiria ndoto zao kupitia sehemu zetu mbalimbali. Lakini pia vile vile tuna tiba za asili na dawa ambazo zinaweza zikakusaidia kuondosha magonjwa ya aina tofauti tofauti. Lakini pia vile vile tuna vitabu mbalimbali vinavyoelezea masuala mazima ya kuwatumia majini na vitu kadhalika ambavyo vinaendana na masuala ya mitishamba. Lakini pia vile vile tuna dawa za asili ambazo zinaweza zikakusaidia wewe katika kuweza kujua jinsi gani unavyoweza ukaondosha vitu vyako na kuondosha matatizo mbalimbali. Tunatafiti dawa za kuweza kukusaidia watu katika matatizo yako aina tofauti tofauti. Lakini pia vile vile tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia katika kuweza kuzitengeneza dawa, na dawa hizo zikawa ni mujarabu sana katika kuweza kuwatibu magonjwa ya kichawi, vipigo na aina mbalimbali za mapenzi na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vikisumbua katika baadhi ya watu. Na kama itakuwa wewe ni mmoja wapo ambaye unaisumbuliwa na matatizo yako mbalimbali, basi tunaweza tukakwambia kwamba unaweza tembelea kurasa zetu za mafundisho ya jinsi ya kuweza kujua namna gani unavyoweza ukatumia antibiotiki za dawa ambazo tutakuwa tukifundisha, ama unaweza ukaja katika moja ya ofisi zetu na tukakupa maelekezo na tukaweza kukusaidia juu ya kile ambacho kinapaswa wewe uweze kukijua na uweze kukifanya ili uweze kuendelea kuwa na mafanikio yako mazuri. Na katika leo moja ya vitu ambavyo nilitaka kuzungumzia ni kuhusiana na aina ya shughuli ambazo tunakuwa tunazifanya, na shughuli hizo tunakuwa tunazifanya kila siku kwa wale ambao wanakuwa wakihitaji antibiotiki zetu za dawa, wakitaka ushauri na wakitaka njia za kuwapa kuweza kuwafanikisha katika shughuli zao, basi mnaweza mkatembelea kurasa zetu hizi za kuweza kujua namna gani ambavyo mnaweza mkatembelea kurasa zetu. Na kama utakuwa na maswali mengi kuhusiana na habari hizi ambazo tunazizungumzia, basi unaweza jifunza na kutupigia namba zetu ambazo zizo katika skrini yako hapo, ama katika maelezo yetu hapo chini ukaweza kupata namba zetu na ukaweza wasiliana nasi na tukaweza kukushauri juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakusaidia katika shughuli zako mbalimbali. Epuka matapeli ambao wanakuwa wanakopi vitu vya watu na pia vile vile kujifananisha na kujipa majina ya watu ambao wanaonekana wanaweza kuwa wanafanya shughuli zao sawa sawa. Kwa hiyo ili kwa kuepuka hicho, ndugu mtazamaji, basi tunaweza tukakuambia kwamba unapowasiliana nasi hakikisha unauliza maswali vizuri kuhusiana na watu husika, kwa sababu hilo ni swala ambalo baadhi ya watu wengi wamekuwa wakitulalamikia kwamba watu wanapokea namba kwamba wao ndio Dr. Jalaleni na wanafanya shughuli hizo za kuwatapeli watu. Kwa hiyo kama na wewe utakuwa ni mmojawapo ambaye utatakiwa kupiga namba yako ya simu, ziangalie kwa umakini hizo namba zilizo katika ukurasa wetu huu na katika maelezo hapo chini, kisha unaweza wasiliana nasi na tukaweza kukushauri juu ya aina ya matatizo ya aina mbalimbali. Nilikuwa kwako hapa ndugu mtazamaji, ninaitwa Dr. Jalaleni. Nikushukuru sana na niseme kwako karibu sana na niseme asante.